Muislamu alikuwa ni mtume wa Mungu.
Mashaallah.
Ndo ananiambia hivyo.
Hiyo yote, hebu mpe microphone. Yesu alikuwa ni Muislamu kabisa na sio mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai. Qur'ani 19 Suratu Maryam 19 safiri 30.
19 19 au 30.
Haya, 19 30 Qur'ani.
18.
Asikie habari za Yesu mtoto wa Mariamu.
Yule mtoto
Alikuwa ni Muislamu. Mungu hawezi tuma nabii mmoja alete Ukristo, atume mwingine alete Ubudha, atume mwingine alete Uislamu. Itakuwa Mungu anatuconfuse sisi viumbe. Mungu ameleta manabii wote na dini moja, sisi wanadamu ndio tukabadilisha. Sikiza habari za Yesu mtoto wa Mariamu.
Yule mtoto akasema,
Yule mtoto ambaye ni Yesu akasema, hakika mimi Yesu, mimi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu
Tena Mungu amenipa kitabu,
na amenifanya nabii
tena Mungu amenifanya mimi Yesu kuwa ni nabii.
na amenifanya mbarikiwa popote nilipo,
Tena Mungu amenifanya mbarikiwa popote nilipo.
na amenihusia sala na zaka maadamu ni hai,
Sikiza, amenihusia kutoa sala na zaka maadamu ni hai. Malizia.
na amenihusia kumfanyia mema mama yangu,
Sikiza, tena amenihusia kumfanyia mema mama yangu.
wala hakunifanya niwe jeuri muovu,
Sikiza, Yesu anasema alikuwa na mamake na hakufanywa awe jeuri mwovu. Malizia.
na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa
Yesu anasema niko na amani siku niliyozaliwa
na siku nitakayokufa
na siku nitakayokufa na siku
na siku nitakayofufuliwa hai.
nitakayofufuliwa kuwa hai.
Huyo ndiye Isa bin Maryam.
Huyu ndio Yesu mtoto wa Mariamu.
Hii ndiyo kauli ya haki
Haya ndio maneno ya ukweli. Yesu ni mtoto wa Mariamu, sio mtoto wa Mungu. Mungu hazai wala hazaliwi.
ambayo Wakristo wanaifanyia shaka.
Ambayo hiyo ndio Qur'ani yetu. Mpe microphone. Inatuambia hii ndio maneno ya ukweli ambao watu wengine wanaifanyia shaka, kwa sababu haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwa na watoto. Mungu ameepukana na hilo kabisa. Mwenyezi Mungu aliyekuumba na akaniumba na akaumba watu wote, yeye ndio tunafaa kumwabudu peke yake. Karibia pale kwa kiti. Huyu mimi najua masaa yake saa 12:30 ana time.
Haya, hii hapa kiti yako. Hebu mpishe, mpishe, mpishe. Hii hapa hii.
Karibia kwa kiti.
Anavyotembea tu ameamua kusilimu. Ha?
Mpe kiti hapo.
Ndio tubebage free. Kaa hapa sasa.
Mpe Dennis nimalizie naye niingie kwa huyu. Mmenipata Dennis eh?
Ndio.
Na Uislamu ni maneno mangapi?
Ile.
Unakubali Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, na unakubali Muhammad ni mtume wa Mungu, Yesu ni mtume wa Mungu, Musa ni mtume wa Mungu. Unakubali manabii wote ni mitume wa Mungu, basi unakuwa Muislamu. Hakuna uzito wowote. Unaanza kuabudu mara 5 kwa siku. Unaenda pale unasoma masomo yako ya Uislamu free of charge hapa kwa msikiti. Unaelewa? Unaanza kuabudu. Unaingia msikiti wowote, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, Mungu ni mkubwa, Mungu ni mkubwa, unaingia ile msikiti iko karibu. Yaani Uislamu na utaratibu wote inakueleza. Ukiwa peke yako kwa nyumba, unachukua mkeka yako, unaweka, unaabudu. Haina ati uzito kwa sababu ushaelewa ibada inafanywa hivi na hivi na hivi. Wala hakuna uzito wote katika Uislamu. Yaani kama kuna dini nyepesi ni Uislamu. Ukiona wewe umeoa mke mmoja na hauna uwezo wako ni mkubwa sana, basi unaambiwa unaongeza wa pili, lakini usizini. Yaani Uislamu inakuweka katika mazingira yote, inakuonyesha ndoa. Sasa uamuzi ni wako. Choice is yours. Je, uko tayari kujiunga kuwa Muislamu? Kuwa tayari, unasema uko tayari, hapo hapo tu unatamka hayo maneno. Nakubali Mungu ni mmoja, nakubali Muhammad mtume wa Mungu, Musa mtume wa Mungu, manabii wote unawakubali. Hapo hapo tu unakuwa Muislamu. Kama ulikuwa wewe ni mlevi, unaachana na pombe. Maanake Mungu ametukataza ulevi. Kama ulikuwa unatumia sigara na pombe na vitu inaitwa bangi, dawa za kulevya, unaachana nayo. Wewe unaanza kumwabudu Mwenyezi Mungu. Wewe kunywa maziwa, kunywa juice, kunywa vitu vizuri vizuri. Uko tayari ama bado?
Au kuna swali? Uamuzi wako sasa.
Hakuna swali.
Uko tayari kuwa Muislamu? Choice ni yako. Kwa sababu Qur'ani inasemaje? 256 Qur'ani. Qur'ani 2:256. Sikiza Qur'ani inasemaje?
Inasema hakuna kulazimishwa mtu kuingia katika dini.
Hakuna Hakuna kulazimishwa, ni wewe mwenyewe on your own choice umechoose ukasema mimi nitakuwa Muislamu. Zamani mimi unaniona hapa nasimama, nilikuwa Roman Catholic, tena nilikuwa altar boy. Mimi unaniona nimesomea shule ya missionary school, lakini nilipoona haki hauwezi kuikataa haki, nikajiunga nikawa Muislamu, nikajisalimisha nikawa Muislamu kwa my own choice. Sasa na wewe ni your own choice, usisukumwe na mtu. Ndio Qur'ani inasema hakuna kulazimisha mtu katika dini. Uko tayari? Mpe microphone. Uko tayari kuwa Muislamu kwa kupenda kwako?
Uko tayari kwa kupenda kwangu.
Asante sana. Haya, inua, muonyeshe kidole, ainue kidole ya kulia namna hivi, umshikie microphone vizuri kwa mdomo. Ndio hivyo, haki ikifika watu wanajiunga, hakuna kulazimishwa. Sema bismi
Bismi Lahi Rahman Rahim.
lahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Sema nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Nakiri kwa moyo bila kulazimishwa na mtu kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Yesu mtoto wa Mariamu ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri na kuamini.
Nakiri na kuamini.
E Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze nife nikiwa Muislamu.
Basi kwa hayo maneno machache usakuwa Muislamu. Alafu ajabu ya Uislamu, madhambi uliyofanya katika ujahilia yote umesamehewa. Sasa wewe kitabu yako ni mpya kabisa, umeisalimisha nafsi yako na moto wa jehanamu. Katika Uislamu naona ulikuwa unaitwa Dennis. Katika Uislamu kuna majina mazuri ya kujuana. Unaweza ukaitwa Muhammad, ni jina ya nabii kwa sababu maneno yake yote yalikuwa ni ya kweli. Unaweza itwa Isa. Sisi dunia nzima ndio tunachukua jina la Yesu kwa sababu alikuwa ni ndugu yetu Muislamu. Hakuna dini nyingine watachukua jina la Yesu duniani. Sisi unasikia mtu anaitwa Isa, maana yake Yesu kwa Kiswahili tunachukua kwa sababu alikuwa ni Muislamu ndugu yetu na tunampenda, tunachukua jina yake. Unaweza chukua na Isa, unaweza chukua Yona, Yahya, unaweza chukua Yunus, unaweza chukua Ibrahimu, Musa, Ismail, Isaac, Yakub, Hassan, Hussein, Abdikarim, Said, Juma. Unataka jina gani katika Uislamu? Yaani ukiitwa tunajua this is our brother in Islam.
Omar.
Ukipenda jina gani? Kuna Ali.
Omar.
Majina ni mengi tu mashallah. Mahamud. Jina gani ungependa katika Uislamu?
Abubakar.
Kuna Abubakar, kuna Omar,
Kuna Uthman.
Ibrahim.
Ibrahim. Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Hata tukiwa wawili au watatu lazima tupige takbiri kwa sababu wallahi ni nusra kubwa sana. Huyu ni mtu wa pili sasa. Watatu tumempata katika huu uwanja.
Takbir.
Mtu wa tatu tumepata katika huu uwanja. Hii ni neema kubwa sana kwa sababu ukweli ukifika hauwezi fichika. Asante sana brother. Utamuona huyu kijana huyu hapo mwisho huyu.
Huyo mwenye kanzu. Haya, mfuate huyo.
Huyu mwenye kanzu, zungumza naye vizuri, yeye ndio mwenyeji wetu hapa.
Haya.
Huu msikiti yeye ndio muadhin wa hii msikiti, kila kitu atakuelezea na namna utapata masomo yako tena free of charge.
Karibisha ule mzee.
Vizuri sana. Alafu Alafu rafiki zangu leo msikae nje. Leo nataka mkae kwa kiti. Wewe kaa kwa kiti.
Amekuja na kitabu nzima,
Leo msikae nje, kaa kwa kiti na ule bradhangu mwingine. Ule bradhangu kuja leo ukae kwa kiti, siwe na wasiwasi.
anasema
Manake mimi leo sina wasiwasi, nataka tu muwe Waislamu. Hiyo ndio kitu tu nawaitia.
amekuja na kitabu nzima kutoka kanisani, ati mchungaji amemwandikia, anasema leo tutatoroka na maswali.
Hakuna shida, hiyo kitabu tutamaliza. Mpatie nijibu moja alafu niwapandishe huko. Brother, nikumbushe jina yako.
Mimi naitwa Francis.
Francis, asante sana. Mimi wananiita Salim Mgoge wa Nyoike.
Asante.
Asante sana. Swali ya leo ni gani uko nayo? Tulisikie.
Mi ombi langu kwanza ningeomba, maana leo jana nimekuja, juzi nimekuja nikiomba hapa tushirikiane pamoja kwa sababu ya maswali mbalimbali. Na ombi langu ya kwanza ni kwamba mungenipa nafasi siku nikalisha hapa, mnipe nafasi kama Mkristo nipande juu ya jukwaa niseme yale ambayo niko nayo, unisikize, kisha wewe pia utapanda. Sijui kama hilo utakubali ama utakataa.
Asante. Hiyo tungelikubali vizuri sana, wala hatuwezi kataa. Lakini tatizo yako moja, saa hii ni saa 11:40. Tulikuita wakati kitambo, ungekuja tu wakati ulifika ungetuletea, tulikuwa na muda mwingi sana. Saa hii ni muda wa lala salama, wakati wa maswali. Na wewe unajua vizuri kama ni debate inaanza saa 10 kamili, tukimaliza mambo ya sala tunaingia debate. Ikifika saa 11 tunaanza maswali na dakika 10 10. Wewe unajua hii. Saa hii tukisema ni kuanza debate hatutaweza kufika. Kama kesho uko radhi, mimi saa 10 tutakuwa hapa kiwanjani, tusali hapa kiwanjani, tuanze na wewe, sio saa 10 kesho. Lakini saa hii uliza swali.
Ni sawa unasema hivyo, lakini mimi nilikuja tangu juzi nikiomba hao. Lakini naomba basi unipe dakika 5 tu nisimama hapo niseme maswali yangu niketi chini.
Kwani hapo huwezi uliza swali?
Anapenda kusimama hapo niulize.
Aulize swali. Kwani hii swali yako ukisimama ndio inakuwa swali, ukikaa chini kui swali?
Kabisa kabisa.
Yaani nyewe Wakristo mnataka.
Sisi tuko hivyo, Wakristo tuko hivyo.
Simama hapo huko uzungumzie hapo. Simama tu hapo. Kwa sababu hapo na hapo uliza swali yako.
Haya. Basi mbona Waislamu waoga hivi?
Kaua.
Maana mnajua kiboko kipo nyundo itawachapa.
Asante, uliza swali yako.
Basi
Tuisikie kama ni nyundo ama ni msumari ama ni kitu kingine. Uliza hiyo swali tuone.
kwanza, hata kama sijaendelea, nimesikia ukisema mambo ya sadaka. Si ni kweli? Muongelea mambo ya sadaka hapa. Sadaka imeongelewa jana.
Ndio swali yako hiyo.
Kumbuka, nenda polepole.
Naam.
Sisi tunakubaliwa kuchukua sadaka.
Nani sasa nyinyi?
Na sadaka tunachukua, ingine inasaidia maskini, ingine inasaidia kazi ya Mungu.
Nani anayekubaliwa kuchukua sadaka?
Mungu Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba sisi tutoe sadaka na watu watoe sadaka kwa nyumba yake.
Wapi, andiko gani inasema?
Haya, nipe Malaki 3 anzie sura ya 7 pale, teremka ndugu yangu. Katika kitabu cha Biblia.
Chacha baba.
Teremka vitu haraka haraka basi.
Teremka twende. Hiyo hiyo sasa kukurukaka na uzuri wake ndio hiyo. Tamu.
Mimi nitawabatisha hapa hivi wote.
Hakuna shida. Mimi najua, hakuna shida.
Na nyinyi mtakuwa wa Kristo. Uislamu
Kama tutakuwa Wakristo, sasa tungefungua kanisa na huyu kakangu amekaa chini, tungekuwa tunatembea na Range Rover.
ana mbwembwe,
Bwana asifiwe. Hebu panda mbegu ya 3,000 na mimi nitakuombea kwa roho, naona kwa roho. Tungekuwa tusanunua Prado, lakini mwisho utaenda motoni, hakuna haja.
ana mbwembwe huyu.
3:7 Malaki.
3:7 Malaki.
Tokea siku za baba zenu mmegeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia na nyinyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini nyinyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu.
Umesikia nani anasema haya maneno? Ndugu yangu.
Imesema mnaniibia zaka, sio sadaka. Kuna tofauti ya sadaka na zaka.
Sikiza, tuko na sadaka, tuko na zaka, tuko na dhabihu.
Tumeuliza
Ngoja twende pole pole, hizo vitu zinaandamana.
nimenyamaza kwa sababu wewe umesema nitulie na umeniuliza swali, nikasema hapa haijatajwa sadaka na hakuna mahali nasema sadaka ipewe mchungaji.
Sawa, tulia.
Ndio tunanyamaza, utupe wapi sadaka ipewe mchungaji?
Tulia.
Sadaka ni ya maskini, inapewa maskini, inafaa ichukuliwe na maskini, sio mchungaji.
Sadaka unajua nataka unipe maana ya sadaka nini basi?
Mpe huyo.
Qur'ani baba 9:60. Sikiza, sadaka kwanza ni ya watu gani? Wewe usibadilishe sadaka ni nini? Sadaka ni katika mali mnayotaka kutoa.
Inasema hivi, sadaka
Sadaka, sikiza, sadaka inapewa watu hawa
hupewa watu hawa mafakiri na masikini na wanaozitumikia na wanaotiwa nguvu nyoyo zao juu ya Uislamu.
mafakiri na masikini. Tulia hapo, tulia hapo. Kumbe sadaka lengo lake ni kwa sababu ya maskini.
Inasema katika kuwasaidia
Tulia kwanza. Sadaka ni katika mali yako, unatoa sadaka ili kuisafisha hii mali yako, unapea masikini. Wewe umesema sadaka nyinyi wachungaji mnafaa kula. Wapi andiko wachungaji wakule sadaka? Sadaka tumepata wanaofaa kula ni masikini na wametajwa. Sasa sisi tunanyamaza, utupe andiko moja wachungaji wanafaa kula sadaka, hatujaona ukitupa.
Haya, tulia hivyo sasa. Maana kwa mujibu wa Qur'ani sadaka ni kwa maskini, nasi kwa mujibu wetu sadaka inafanya kazi mbalimbali. Kwanza, mtu anapotoa sadaka, sadaka inafanya kazi ya Bwana kwanza.
Wapi andiko sadaka ifanye kazi ya Bwana?
Pili, tulia, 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 nataka utulie.
Imeandikwa wapi? Maanake imeandikwa sadaka ni kwa maskini.
Sikiza
Hiyo yako wapi imeandikwa? Utupe.
ndugu yangu, sitaki ukurupuke, nataka utulie jinsi ambavyo nimetulia hapa, nikawa mpole, umeongea nami, wacha niseme. Kwanza, sadaka inasaidia kazi mbalimbali. Kwanza, kazi ya Mungu, kununua hii vyombo, kununua spika, kila kitu kwa ndani ya kanisa.
Wapi imeandikwa hiyo maneno?
Tulia kwanza, nitakupa andiko. Mbona haraka wewe? Ya pili, sadaka. Mchungaji ambaye ako ndani ya kanisa ama kuhani mkuu, the priest, hiyo sadaka ambayo watu wanaitoa kwa moyo mkunjufu, kwa hiari, bali si kulasimishwa, wanatoa sadaka, mchungaji anapata mahali pale. Maana kutoka kwa Biblia unaambiwa kwamba kuhani alikuwa anakula katika kwa madhabahu na wala wafanyikazi ambao wanafanya kazi hiyo. Ya tatu, sadaka inaweza saidia maskini. Wakristo sisi hutoa sadaka zetu kusaidia maskini. Unaweza toa sadaka ya pesa, unaweza toa sadaka ya nguo, unaweza toa sadaka ya kila aina. Hiyo inaitwa sadaka ambayo Waislamu hawajui. Kwa hivyo Mungu anaposema ya kwamba kuna watu ambao wanamwibia katika mara hiyo Malaki 3 mstari wa 7 mpaka pale 10. Mungu anasema ya kwamba sasa kwa sababu mmeniibia, mmekuwa mkiniibia, sasa anzeni kutoa zaka. Wewe unajua maana ya zaka kwanza kabla sijaendelea?
Zaka ni
Tulia, zaka, nielezee maana ya zaka kwanza.
tumeniuliza. Ampe huyu. Sasa huyu mchungaji mjanja amekataa mambo ya sadaka, amefunika, ameingia mambo ya zaka. Mambo ya zaka, sisi Waislamu tunatoa zaka mara moja kwa mwaka. Mali yako yote ulionayo unakusanya, unapiga hesabu yake, unaambiwa utatoa percentage ngapi.
zaka ni kwa Waislamu, hata Wakristo wanasaka.
Zaka, tulia, zaka sio sadaka. Tulia wewe hapo, umeuliza sadaka, naweza kuwa na 1000 nikatoa sadaka ya 300. Wewe umesema wachungaji wanaruhusiwa kula sadaka. Wapi mchungaji anaruhusiwa kula sadaka kama sio kuwaibia watu? Ndio tunataka utupe, kwa sababu hao watu wengi wametoa sadaka na hawabarikiwi na Mungu kwa sababu wanaitoa vibaya. Sadaka inapewa maskini ndio Mungu akubariki. Ukitoa 1000 kama kesho Sunday, nenda toa 1000 pea maskini, sio mchungaji. Wewe ni mchungaji. Wapi andiko inasema wachungaji wakule sadaka? Ndio tunataka utupe kwanza, ndio turudi kwa zaka. Mpe maiki. Kama hakuna sema hakuna, mnakula kwa dhuluma. Twende kwa swali lingine.
Unajua katika Uislamu sadaka nyinyi hamtoi, mnapea maskini, katai.
Haina shida.
Lakini kwetu Wakristo tunatoa sadaka kanisani.
Wapi imesema sadaka kanisani?
Tunatoa, sikiza.
Wapi imeandikwa? Imeandikwa toeni sadaka kanisani. Yesu ameishi miaka 33, hajawahi itisha watu sadaka. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kama kiongozi ni Yesu, hajaitisha watu sadaka. Nyinyi wachungaji mlijifunza kwa nani kuitisha watu sadaka?
Kwanza wewe unakosea kusema Yesu ameishi miaka 33. Hiyo ni kosa sana, tena hiyo ni kukufuru.
Sawa, asante, nimekosea, hakuna shida.
Sikiza. Tulia kwanza.
Katika maisha ya Yesu
Sikiza, tulia, tulia kwanza. Wacha kuwa na haraka. Kukufuru unasema ya kwamba Yesu amekaa miaka 33. Yesu alikuwa hata kabla dunia kuumbwa, ndugu yangu.
Sawa.
Yesu
Hiyo kwanza weka kwa mfuko hiyo.
nimeweka kwa mfuko. Yesu alikuwa, tulia, Yesu alikuwa kabla ya dunia kuumbwa, haina swali.
Haya, tulia. Mzaliwa wa kwanza hata kabla ya Mtume Muhammad.
Yesu wakati amekuja duniani, kuna siku aliitisha watu sadaka?
Yesu, sikiza nikwambie, sisi tunafuata Biblia. Biblia imeandikwa na mitume na Biblia imeandikwa kupitia kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nyinyi mnapofuata kitabu chenu cha Qur'ani, hiyo ni kitabu chenu, sisi hatukiamini. Sisi tunaamini kitabu chetu takatifu Biblia, na mambo yote ndani ya Biblia ni ya kweli.
Sikiza swali yangu. Mchungaji wangu, sikia swali yako, sikiza swali yako.
Ni tulia kwanza, mimi si mchungaji, tulia.
Nimeuliza Yesu, wewe sio mchungaji. Ndio tatizo basi. Yesu katika maisha yake amewahi itisha sadaka? Ndiyo au la? Na kama ndiyo, wapi ushahidi?
Yesu, nataka nikwambie hivi, Yesu angeitisha sadaka, maana vitu vyote anavyo yeye, kila kitu ni cha Yesu.
Oh.
Kwa hivyo hawezi itisha, bali sisi kuitisha yeye, sisi ndio tunamuitisha.
Oh.
Sawa?
Wanafunzi wa Yesu 12 kuna mahali wasaitisha sadaka?
Ndio Yesu aliwakataza.
Kumbe wanafunzi wa Yesu walikatazwa wasikule sadaka.
Yesu aliwakataza. Sikiza, mimi najua mahali unaelekea ndugu yangu, lakini hapo ni padogo. Ujanja wako mimi nimeunasa baba. Tulia sasa, nikwambie hivi. Tuende katika mada. Tuende katika mada sasa ya leo.
Nimekubali.
Umekataa kunijibu maana ya zaka. Tulia.
Mada ya leo, uliza swali.
Mimi nauliza maswali yangu hivi.
Uliza sasa.
Nyinyi mnasema ya kwamba Yesu sio mwana wa Mungu kwa mujibu wa Qur'ani.
Na
Kweli si uongo?
kabisa.
Ya?
Kabisa.
Na mnasema Yesu alikuwa Muislamu.
Kabisa.
Sasa kati yenu na Yesu nani muongo? Jibu hilo.
Ndio swali lako.
Hiyo swali yangu la kwanza, nikuje tena ya pili.
Swali yake ya kwanza anauliza kati yetu na acha huyo harambe hiyo ndio nikuje huko. Aya, Karanja, kati yetu na Waislamu.
Ninataka wewe unijibu, nataka kudili na wewe peke yako. Niko mmoja hapa. Nitadili nyinyi wote, lakini anza na wewe kwanza. Twende na wewe, twende na wewe mpaka mwisho.
Ampe mic.
Kesho nitakuja na watu wangu.
Sawa. Sawa. Kwani unaogopa? Mimi nimechoka. Tulia kwanza, usimpe mic. Nimechoka. Alafu amenifurahisha. Swali yangu ilikuwa sadaka na amemaliza. Amesema Yesu hajai kula sadaka na wanafunzi wake 12 aliwakataza wasikule sadaka. Jiulize wewe Mkristo, wachungaji nani aliwapa ruhusa kuchukua sadaka? Sadaka mali ya maskini. Na nimemaliza. Huyu umeuliza Waislamu kwa nini tunakataa Yesu ni mwana wa Mungu? Sisi Waislamu na Yesu nani muongo? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jibu swali alafu ndio hivyo.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Hebu mpe maiki huyo kijana kidogo tu arudie swali lake vizuri.
Arudia swali pole pole na usio na tension.
Kaa chini rafiki yangu.
Asante kijana mwenzangu. Wewe ni kijana mwenzangu, usiniite kijana.
Kaa chini tu.
Wewe sema ndugu yangu hivyo tu.
Haina shida, kaa chini.
Haya, mimi swali langu ni hili.
Naam.
Nyinyi Waislamu mnasema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu.
Naam. Hatusemi sisi. Biblia inasema Yesu ni Muislamu. Unasemaje?
Yesu si Muislamu.
Unasemaje? Biblia inasema Yesu ni Muislamu.
Mimi nimekuuliza swali, mbona mnaruka mtaka kunijibu? Sikiza vizuri na naomba unisikize kwa utaratibu.
Umeniuliza.
Kwa mujibu wa Waislamu wanasema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu.
Hatusemi sisi, vitabu vinasema Yesu ni Muislamu. Wewe vipi?
Kwetu sisi Yesu, Biblia isemi Yesu ni Muislamu.
Na ikisema ni Muislamu?
Biblia basi toa andiko.
Naam. Haya, nini maana ya Uislamu? Jina ya Kiarabu sawa?
Mimi sio Mwarabu, nafuata hii Biblia yetu
Nasema hivi, sikiliza rafiki yangu. Uislamu ni jina la Kiarabu, sawa? Maiki si yako.
yangu hii.
Si maiki inasema Kiarabu ndio jina Islam.
Tusiende katika Kiarabu,
Hebu subiri nikufafanulie nini maana ya Uislamu. Uislamu ni jina la Kiarabu. Kiswahili ni kunyenyekea ama kujisalimisha.
ndio maana Uislamu.
Ndiyo 364 Qurani, mpe akuoneshe. Sasa wewe vipi unakimbia rafiki yangu?
364 inasema hivi.
Naam.
Wacha nipate vizuri.
Uislamu ni Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu ama kujisalimisha mbele za Mwenyezi Mungu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, njooni katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu, ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu au badala ya Mwenyezi Mungu au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Safi. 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 Wala. Asante. Safi. Asante.
Wakikengeuka, shuhudieni ya kwamba sisi Waislamu tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Wakikataa. Maliza, mpe.
Anayo
Kwa hivyo kunyenyekea ni tafsiri ya jina Islam, sawa rafiki yangu?
Ni sawa. Sasa swali ni je,
Sasa subiri taratibu tu.
mimi sikukwambia unipatie maana ya Uislamu kakangu.
Sasa nataka nikuoneshe.
Napoteza muda hapa vipi?
Hebu subiri kidogo bwana wewe, subiri bana, subiri kwanza.
Niambie hivi. No, we
Hebu 3:15 waraka wa Petro wa kwanza, halafu tuendelee rafiki yangu. Sikiliza Yesu anasema nini. Mbona wewe spidi rafiki yangu? Waraka wa kwanza wa Petro 3:15. Sasa wewe unataka nikutolee kwa Biblia Kiarabu na hakuna Kiarabu, na kupeleka Kiswahili kwa sababu ndiyo iko. Ndio nataka uelewe Kiswahili bana wewe.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:15 inasema hivi,
Asanti. Naam.
muwe tayari
Sikiliza rafiki yangu Samueli, huwe Yesu anakuambia uwe tayari.
siku zote kumjibu kila
Uwe tayari kunijibu mimi kila siku nikikuuliza kitu. Asanti.
mtu awaulizaye habari za tumaini lililoko ndani yenu,
Safi. Sikiliza Samueli, lakini kwa nini na nini?
lakini kwa upole na kwa hofu.
Mpe. Kwa hivyo hapa unanijibu polepole na tunaongea polepole. Mimi sitaki uongee. Nakuuliza hivi. Umeniuliza nikuoneshe mahali Yesu ni Muislamu, sawa?
ndio.
Sasa mimi nikakutafsiria kwanza jina Islam ni Kiarabu, Kiswahili unyenyekevu ama kujisalimisha amri za Mungu, sawa?
Hiyo ndio Uislamu.
Ndiyo Kiswahili tafsiri.
Haya, tuingie katika sasa swali langu.
Subiri kwanza, nataka nikutolee Yesu sasa ni mnyenyekevu na amejisalimisha mbele za Mungu.
Hata sisi Wakristo huwa tunajisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu.
Unasemaje? Kivipi?
Tukienda mbele za Mwenyezi Mungu lazima tuutoe moyo wetu jinsi ya kusalimisha.
Nini maana ya kujisalimisha?
Tutoe mawazo yetu kwa Mungu, kujisalimisha, kunyenyekea, unaona, kumheshimu Bwana.
Sawa, umekubali. Subiri. Kwa hivyo umekubali kunyenyekea, ni kufanyaje?
Si Uislamu. Hata kikwetu wa Kristo tunanyenyekea, tunajisalimisha mbele ya Bwana, sawa, mbele ya Mungu wetu tunajisalimisha mbele ya Bwana. Kwa hivyo msikuje na ujanja wa Uislamu kutuambia ati mbele ya Uislamu ni kunyenyekea. Hiyo hata sisi tuko nao.
5:111 Qur'an, Yesu mahali ni Muislamu.
Hiyo ni Qur'an, mbele ya Biblia.
Subiri, mpe maiki. Sawa, mpe maiki.
Ndani ya Biblia Yesu Muislamu ni silimu leo.
Mpe maiki. Tatizo nini sasa? Sio sisi tunasema Yesu ni Muislamu. Wewe umekubali Uislamu Kiarabu, Kiswahili kunyenyekea au kujisalimisha.
Hiyo ni maana mimi nataka kunitolea swali langu.
5:111.
5:111 inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim.
Naam. Safi. Naam.
Na nilipowafunulia wanafunzi wako
Yesu alipofunulia wanafunzi wake, safi,
kwamba niaminini mimi na mtume wangu
aminini Mungu na mtume wake Isa, yani Yesu.
huyo Isa, wakasema tumeamini
Safi. Nini? Sisi wanafunzi wako Yesu tumeamini.
na uwe shahidi kuwa sisi ni Waislamu, maanake wanyenyekevu.
Mpe. Yesu anaambia wanafunzi wake waamini, hao ni akina nani?
Hiyo ni Qur'ani.
Nauliza, amewatafsiria hapo kwa Kiswahili, ametafsiri nini?
Hiyo ni Qur'ani ndugu yangu, na wewe lazimisha
Haya, Mathayo 11:29 kwa Biblia. Tumpe maiki.
kidogo tu ndugu yangu, kwa sababu sitaki uende mambo mingi. Nami nikisimama nianze mambo mingi mnanikatiza. Enda straight to the point. Niambie ya kwamba Yesu ni Muislamu. Mbona Waislamu amfuati Yesu, mnamkana? Simple as that.
Hebu subiri maiki hapo kidogo, rafiki yangu.
Hivyo tu. Ama nisimame nami.
Kuna maneno mawili umeongeza ndani. Eti wapi sisi tunamfuata Yesu, si ndio?
Nimesema Yesu ni Muislamu, si ndio?
Asante.
Ngoja twende taratibu.
Naam.
Nimesema Yesu Muislamu.
Hatusemi sisi.
Kitabu chenu cha Qur'an kinasema,
Biblia ndio inasema.
ndugu yangu, sikiza hivi, wacha kuruka kwenye maneno.
Nasema hivi.
Yesu imesema Yesu Muislamu, jina Yesu Muislamu, mimi Yesu Muislamu.
Narudia mara ya mwisho unisikilize. Uislamu ni Kiarabu rafiki yangu. Kiswahili ambayo tunaongea mimi na wewe hapa, kujisalimisha au kunyenyekea. Kwa nini hatuelewani bana wewe? Na kwa Biblia huwezi pata jina Islam kwa sababu Islam ni kila lugha ya Kiarabu rafiki yangu.
Biblia maana wacha nisimame sasa.
Mbona hatuelewani?
Wacha nisimame sasa.
Naam.
Nianze kukufundisha maana ya mtoto mdogo. Kwanza, wacha kwanza leo maana tuko na nafasi.
Yesu anasema watoto wadogo ufalme wa Mungu ni wao.
Sikiza.
Mimi nashukuru.
Nataka usikize polepole hivi.
Naam.
Katika Biblia hakuna jina Uislamu ama Islam. Hiyo mteja kwa Biblia. Number 1.
Kwa Kiswahili ipo.
Kwa tuweke kwa mfuko hiyo.
Kwa Kiswahili ipo.
Namba 2, hakuna kitabu chochote kuanzia hii Qur'ani na hadithi zote za Qur'ani. Hii Qur'ani zenu Hakuna siku ambayo utapata ati Yesu alikuwa Muislamu. Hakuna kitu kama hicho.
Sijakupa.
Tena Biblia yetu haiwezi kataa Qur'ani, maana Qur'ani ni kitabu cha kilikuja nyuma ya Mtume wetu Muhammad.
Hebu subiri. Subiri kidogo. Subiri kidogo rafiki yangu.
Sikiza, tulia, mada hujakosa kuuliza swali, ndio maana
Wacha kuchanganya mada kwanza. Subiri kidogo, twende taratibu taratibu.
haya basi nipe nafasi.
Umesema hivi, hakuna aya yoyote kwa Qur'ani ama kwa hadithi inayosema Yesu ni nani?
Muislamu bali
Mpe huyo kwanza hapo hapo.
mimi nataka unisomee Biblia, sio Qur'ani.
5:11 Qur'ani. Sasa wewe umesema
Ukinisomea Qur'ani, mimi nitasoma Biblia. Yesu ni Mkristo.
Salim.
Maana ya Mkristo, Yesu alikuwa ni Kristo, yaani Mwokozi, na wafuasi wa Yesu wanaitwa Wakristo. Sasa nyinyi maana mnafuata mtume wenu SAW Muhammad, mkuja mniambie Muhammad akasema Waislamu wanifuate mimi, lakini msiseme ati Yesu alikuwa Muislamu na mfuati Yesu. Umenielewa kakangu?
Haya, mpe Salim. Umeleta maneno mingi rafiki yangu, swali lilikuwa tu kidogo. Umesema wapi aya kwa hadithi ama kwa Qur'ani Yesu alikuwa Muislamu? Sasa 5:11, 511, rudia hiyo taratibu tu rafiki yangu,
Swali kwisha hiyo.
rudia hiyo tumalize.
Aulize swali lingine. Inasema
Na hebu subiri Salim, hakuna aya yoyote Yesu alianzisha Ukristo. Kama iko unatoa aya gani Yesu alianzisha Ukristo rafiki yangu? Kwa sababu umesema Wakristo, Yesu ni Kristo, wafuasi wake wa Kristo, sijui ni wapi aya Yesu wafuasi wake wa Kristo? Ukristo na Yesu ni kama bangi na polisi. Imprimato Ibilisi weka hapo. Nimsabitie.
nataka kusomea haya.
Soma andiko. Soma andiko kwanza.
Utajibu. Wewe tena mtu mzuri sana, usiondoke. Utasilimu saa hii, kanzu yako niko nayo. Wewe kijana mzuri sana utasilimu saa hii.
3:52.
3:52.
Naam.
Angalia hapa kwanza. Hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'ani. Hii ni Qur'an. Al-Qur'an.
Inasema rafiki yangu, na nakuonesha nani alianza Ukristo.
Anasema yeye ametulia hapa ni Muislamu kwa moyo, lakini kwa mwili nadhani ndio Mkristo tu.
Ameuliza swali Salim, wapi aya kwenye Qur'ani kama kwenye hadithi Yesu ni Muislamu? Soma andiko.
Ndio hii hapa inasema hivi, na uangalie hapa usiende sokoni.
Naam.
52 inasema Bismillahirrahmanirrahim.
Aha. Aha.
Isa, yani Yesu alipohisia kuwa kati yao pana ukafiri, alisema, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu?
Yesu msafi. Asanti. Alisemaje Yesu? Safi.
Wanafunzi wake wakasema, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mwenyezi Mungu na ushuhudie ya kwamba hakika sisi ni Waislamu.
Wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu, safi. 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 Ni nani? Mpe.
Waislamu.
Mpe.
Yesu na wanafunzi wake Waislamu.
Ai, uongo kabisa.
Hebu subiri brother.
Uongo kabisa.
Subiri brother bana, kaa chini.
Jessica,
Hebu subiri kwanza, subiri. Muhadhara hatuwezi endesha.
mkinipa mic mnaniambia subiri, mkinikikaa na subiri. Sasa nini?
Andiko ulioitisha umepata ama hujapata?
Haya, sikiza hivi. Hawa jamaa, na mkitaka kujua hawa Waislamu wote.
Jamani, sabuni rafiki yangu, nakuuliza hivi, swali uliouliza umepata hujapata?
Sikiza. Hapo sikiza, mimi nauliza hivi. Nyinyi maana kitabu kimoja kimerudishwa huku wameleta hiki. Kwa sababu hawa watu wako, sisi tuko na Biblia moja, Biblia tu, hatuna Biblia mbili. Kama nyinyi mko na Qur'ani nyingi nyingi, sisi tuko na Biblia moja na ndio tunayoifuata Wakristo sisi. Sasa wewe maana umelemewa na hoja, umekimbilia kuchukua vitabu vingine. Kwa hivyo amwamini Qur'ani yenyewe ambayo ilishukishwa na mtume wenu Muhammad, hamuiamini, ndio maana mnakimbilia ndio hizo. Ndio wanaleta hapa watu. Maana uongo wa watu. Hiyo umeshindwa kujibu, kesho nitakuja bado kutoka na Musa.
Hebu subiri, subiri, subiri.
Tuingie katika Qur'ani.
Hebu subiri kwanza.
Tuingie katika Qur'ani sasa, maana umeshindwa.
Hebu subiri kidogo. Hebu mpe huyo, mpe huyo maiki. Hebu mpe huyo ndugu Salim, mpe huyo ndugu, mpe. Habari rafiki.
Mimi niko sawa.
Andiko hiyo iko ama hamna?
Iko.
Umeona huyu mnafiki mkubwa huyu? Anasema hamna andiko. Brother, iko andiko ama hakuna?
Iko.
Asante, mpe Salim sasa maiki.
Shida ni
Naam.
hawaelewi, wanabishana.
Asante.
Yeye naomba tu tafadhali.
Naam.
Yeye amekuja ubishi, hajakuja kusoma wala kuelimisha wenzake.
Naam. Aha.
Sasa yeye amekuja ubishi.
Lakini mzee tumemjibu swali.
Sasa muda inaenda, yeye anabishana, badala asome Aelimishwe ama aelimishane.
Naam. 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 Hebu nikuulize kidogo, maiki yako.
Ndio.
Aliuliza tumuoneshe wapi aya Yesu alikuwa Muislamu. Tumemuonesha, tujamuonesha?
Ushamuonesha, lakini
Sasa mimi naomba uniambilie huyo kijana ambaye ni Mkristo anionyeshe wapi aya moja Yesu kaanzisha Ukristo.
atoi.
Ana?
Hamna.
Aha, mpe msomaji wangu maiki. Haya, sasa leta swali mkaribishe rafiki yangu Anwari hapa. Mwanza swali lingine.
Uliza swali lingine tu.
Hauna maswali?
Uliza swali lingine.
Nataka tuingie katika Qur'ani 43 aya yake ya 81. Kwa sababu nyinyi kula hii mijadala tumeifanya na hata Usalimu wananijua. Kwa hivyo uongo wenu hawezi akakubali uanikwe. Lakini mimi nitasema, soma hiyo.
Mpe asome, mpe asome. Andiko inasema Mungu angekuwa na mwana, Muhammad angekuwa kwanza kumwabudu. Soma hiyo. 81.
43:81
Aha, Muhammad anasema Mungu angelikuwa na mtoto angekuwa kwanza kumwabudu. Soma hiyo.
inasema, sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto,
Aha. Safi. Sikiliza sasa matatizo. Angelikuwa na mtoto.
ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Safi. Mpe ulize swali.
Anayo
Nadhani mmeelewa swali vizuri. Ni Mwenyezi Mungu wenyu Allah, si Mungu la kweli. Anauliza swali, mtume wenu Muhammad anauliza swali. Kama Mungu angekuwa na mwana, ati Muhammad angekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto yule ambaye ni Yesu. Si ni kweli?
Hebu subiri.
Kwani mwana ni nani? Mwana ni nani? Mwenyezi Mungu. Si Mungu akikuwa na mwana, si Muhammad anasema angekuwa wa kwanza kumwabudu, si ni kweli? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akikuwa na mwana, mwana wa Mungu ni nani? Si ndio?
Hebu sikiliza, hebu ongea na Anwari wewe kidogo.
Nyinyi huyu akashindwa hoja yangu, wewe ukashindwa hoja yangu, patie Anwari ingie kwenye jukwaa.
Network yako iko mbali sana. Wewe uko na hoja gani rafiki yangu?
Mimi nataka niseme hivi, munipe nafasi. Kwa sababu Muhammad anasema vizuri hivi, kama Mungu angekuwa na mwana, yeye sawa, angelikuwa na mwana.
Hakuna angekuwa, angelikuwa. Ina maana hana. Sawa.
Sikiza, mna hivyo. Kwa hivyo Yesu, sisi tunaamini Yesu mwana wa Mungu. Hivyo ndivyo Biblia inasema. Swali langu ni swali.
Kidogo. Unaitwa nani baba?
Sasa kama muelewi mada,
Jina unaitwa nani?
naitwa Francis.
Uliza swali.
Swali yangu ni hivi.
Kaa chini.
Siwezi kaa maana mimi niko na miguu kusimama.
Mpe huyu. Unaamini Biblia?
Kabisa naamini Biblia.
Mpe huyo. Mpe huyo. 3:26 Isaia. Unaambiwa kaa chini unakataa. Sikiza Biblia inasemaje?
3:20.
6 Isaia.
Alafu brother kidogo uliza tu swali yako utajibiwa.
Hebu soma hiyo Isaia 3:26. Unaambiwa kaa chini unasimama. Soma hiyo na asimame tena nione.
Yaani walimu wako tunawafunza.
Soma hiyo.
Sasa wewe tutashinda kukufunza.
Sasa asimame tena nione. Soma hiyo mwalimu.
Isaya ngapi?
3:26.
3:26.
Anaambiwa kaa chini anakataa. Sikiliza Biblia yako inasema. Leo ndio utajua kama unaamini Biblia.
Si unaona anasema anataka kuikagua ni Biblia gani?
Soma hiyo.
Na ametudanganya wana Biblia moja, sasa anasema ni mingi.
Leo atatoroka Biblia. Soma hiyo 3:26.
3:26 ndio hii.
Wewe sikiliza hiyo.
Na marango yako yatalia
Naam. Malango yako yatalia na kuomboleza.
na kuomboleza, naye atakuwa ukiwa,
Naye atakuwa ukiwa.
atakaa chini.
Mpe. Biblia inakwambia ukae wapi?
Haya,
Wewe unakataa Biblia. Mpe tena. Mpe tena.
Mimi si mwenye pupa, si mwenye, mimi mwenye sikiza.
Mpe tena mpe tena.
Simnipa mic.
Mpe asome.
Kwani mkinipa mic mnaninyamazisha tena.
Mpe kwanza asome.
Haya.
Soma tena.
inasema na marango yake yatalia na kuomboleza, naye atakuwa akiwa, atakaa chini, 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 kusimama, kaa chini.
Atakaa wapi? Atakaa wapi? Kwa hivyo hafai atafanya nini? Akisimama mpe mic, mpe.
Unajua kiti moto.
Oh.
Kiti moto.
Mpatie huyu, mpe huyu.
Wewe kwani umeniogopa wewe?
Mpe huyu. Unakataa Biblia. Biblia inasema ukae chini, wewe unasimama. Sasa unaamini Biblia gani? Biblia inakwambia kaa chini, wewe unasimama. Inaonekana wewe si ufuati Biblia. Kama unafuata Biblia, hauna ruhusa kusimama, unafaa ukae. Andiko inasema kaa chini, wewe unasimama. Ukisimama tu wewe mpe. Unaamini Biblia? Mpe.
Si unasikia anasema kiti ni moto, lazima asimame.
Mpe huyo aulize. Huyo aulize. Huyo haamini hata Biblia. Kwa hivyo Biblia yenyewe haamini. Biblia inakwambia kaa chini, wewe unang'ang'ana kusimama. Sasa hii inamaanisha nini? Baba, habari yako?
Njema kabisa.
Unaitwa nani eh?
Mimi naitwa Mwabingu.
Mwabingu. Karibu katika mkutano. Muislamu au Mkristo?
Mkristo lakini jina ya mzungu.
Oh, jina ni ya mzungu eh? Yaani hii dini yenyewe unajua ni ya kizungu kizungu bale.
Hiyo utanisamea.
Haya, una swali gani ya kuuliza au unataka kuwa Muislamu?
Mimi
Ukitaka kuwa Muislamu, naona mnara ile pale msikiti ile. Hata si mbali, tunavuka na wewe tunaingia msikitini. Hata kuna nyingine iko huko. Kuna nyingine pia iko huko. So mosque zimejaa. Yaani huwezi pata shida ya kuabudu Mungu. Misikiti iko mingi. Na Mkristo yote anayetaka kuenda kuabudu msikitini, misikiti milango iko wazi. Hakuna siku inafungwa. Kwa kila siku tunaabudu mara tano, 5 times a day. Si kama baadhi ya Wakristo kuabudu Mungu ni mpaka Sunday to Sunday. Yaani Monday to Saturday wako holiday hawaabudu Mungu. Kuna wengine nayo ni Saturday to Saturday. Ukienda kanisani siku zingine imefungwa, watu wako busy. Sasa uliza swali.
Mimi si mchungaji, kwa hivyo hatutabishana.
Sawa.
Ningehitaji tuelimishane.
Tufundishane. Usikuwe kama yule Biblia inamwambia kaa chini, yeye anasimama.
Ndio hiyo. Haya ndio hiyo. Kitu ya kwanza, manabii wote nawaamini
Naam. Manabii wote nawaamini
isipokuwa tu mmoja ambaye huwa anakanganya,
peke yake. Nani huyo?
Nabii Isa ama Yesu
Yesu ndo humwamini.
kabisa, kwa sababu kuna mambo ambayo huwa inakanganya katika Biblia. Ya kwanza,
Yaani ngoja kidogo. Unasema manabii wote unawaamini isipokuwa Yesu.
isipokuwa mmoja tu huwa anakanganya, Yesu.
Nani huyo? Yesu huamini yeye.
Kwa sababu
Tulia kidogo kidogo. Na Muhammad je?
namwamini juu nishaona venye nishasoma.
Mafundisho yake umesikia sikia, lakini bado hutakuwa mfuasi wa Muhammad.
Utanisamea kwa sababu kila kitu ina research yake na kila kitu ina muda wake.
Okay. Nini nakukanyagakanya kuhusu Yesu?
Ningehitaji tutolewe Mathayo 10 mstari wa kwanza.
Mpe asome 11.
11 anasema anakanganywa na mafunzo ya Yesu kwa sababu wengine wanasema ni Mungu, wengine mtoto, wengine roho. Ndio sasa anachanganya. 10 ngapi? 11 Mathayo.
Ukiona kuna mtu muelewi, ujue hujaletewa mafundisho yake ile sahihi. Ukipata mafundisho sahihi utamuelewa.
Alafu unajua anashindwa hata jina ya Yesu original ni gani, kwa sababu yetu ni Kiswahili, Kizungu ni Jesus, original ni gani?
Ni gani hawajui? Unaona hii Yesu? Unaona ni Yesu, ukienda UK hawajui hiyo jina Yesu, wanamuita Jesus.
Unajua Jesus. Ukienda kwa Wakikuyu tunamuita Yesu.
Hii Tanzania neno Jesus hawajui, wanajua Yesu.
Inasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupooza wagonjwa na kupooza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Soma hiyo.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Naam.
Anasema 5 hao thenashara, yaani 12. Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, afadhali shike katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie.
Akisemaje?
Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Waliopotea wa nyumba ya Mpe.
Hapo nikajiangalia nikaona mimi si Mwisraeli.
Hauko ndani.
Haya twende 34.
34.
34.
10:34.
Inasemaje?
Watu hii ni karne ya 21, watu wasomi. 31 ina 34. Yesu anasema, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Yesu anasema aje?
Msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
Nimekuja kuleta. Kinyume cha amani ni
Vita.
La, sikuja kuleta amani, bali upanga.
Ameleta nini? Mpe, ndo kazi ya vita.
haya ndio sasa upanga ni waku, na ukikatwa una haya twende kidogo.
Kata. Unakufa, ndo vita.
Inaendelea ikisema, kwa maana nalikuja kuufitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu,
Mtu na babaye na binti na mamaye na mkwe na mkwe mtu.
na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Mpe.
Unasikia habari?
Swali yangu ni je, hata kama yeye ni mtu uko na akili timamu unaweza mfuata?
Sawa kabisa. Sasa mimi wacha nikusaidie sasa. Aka chini mpatie. Wacha nikusaidie.
Anayo
Rafiki yangu, kitu kimoja tu nakusaidia. Kidogo tu. Nchi ya Kenya si tuko na rais?
Naam.
Sawa?
Ndio.
Hapa ni Embakasi, si tuko na mbunge?
Ndio.
Na kule Kamkunji si kuna mbunge?
Ndio.
Wa Embakasi na wa Kamkunji wote ni wabunge.
Wakenya.
Wabunge, sawa?
Ndio.
Wako na rais wao ambaye ni ngapi?
Ni mmoja.
Moja. Huyu wa Embakasi anaweza kuwakilisha wanakijiji wa Kamkunji?
Na
Hawezi, kwa sababu yule ni specific Kamkunji na huyu ni Embakasi, sawa?
na
Huyu mafundisho yake ni tofauti na huyu wa yule, sawa? Sikiliza, mafundisho ya Yesu ilikuwa ni ya wapi? Wakati Yesu anaongea hiyo maneno, Israeli kulikuwa na vita na yeye ni kiongozi tayari, kule kuna vita. Kwa hivyo wakati anaongea na wale watu alikuwa anawaonyesha kwamba hamtatoboa, kama ni upanga pia mimi nimeleta. Unaelewa vizuri eh? Sasa sikiliza, unahusu nani huu ujumbe? 10:23 hiyo hiyo Imprimanto. Peleka Imprimanto.
10:23 Inasema hivi,
Imprimanto, soma hiyo. Ulichukua information wrong kwa mtu. Soma hiyo 10:23 Mathayo.
nataka nimuonyeshe, hata huyu anaona kwa macho, lakini ananiambia ule, unajua kidogo kamfuko katatoboka. Inasema hivi 10:23, ujio huo wa mwana wa Adamu,
Inasemaje? Ujio huo wa Yesu
yaani Yesu, hauhusiki na dunia nzima,
hauhusiki na dunia nzima, bali
bali huwahusu Waisraeli peke yao.
mpe. Unasikia maneno?
na
Ujio wa Yesu hauhusiki na dunia nzima, unahusika na Israeli peke peke peke.
yao yao yao
Kwa hivyo kama hauko Israeli, wewe uko nje, haufati kufuata hiyo mafundisho, kwa sababu hiyo mafundisho ni ya wapi?
mafundisho ya watu wa Israeli,
Na wanaofaa kumfuata Yesu ni watu gani?
wa Israeli.
Mimi na wewe hatuko huko, sawa?
Naam.
Mimi na wewe tunafaa kufuata nani? Ndo swali. 21:107 Qur'an. Na uende mpaka kwa maelezo pia.
Inasema hivi inasema hivi
Tumefundisha vizuri. Hiyo ya mimi sikuleta upanga, sikuleta amani, bali upanga unahusu Israeli, haikuhusu sisi.
Qur'ani
Hiyo ni ujumbe wa Israeli. Na Yesu hahusiki na dunia mzima.
kitabu cha pekee.
Mwenye anahusika na dunia nzima ni nani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasi hatukukutuma,
Anaambiwa Muhammad, hatukukutuma,
hatukukuleta uwe rehema, ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
hatukukuleta wewe Muhammad ila uwe rehma kwa ulimwengu wote. Maelezo.
Mitume waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sikiliza, mitume waliotangulia kabla ya Muhammad,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake. Yesu kwa kabila yake, na Yesu ni kwa taifa Israeli tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake
Mtume Muhammad peke yake
ndiye aliyepewa utukufu wa kupelekwa kwa watu wote.
utukufu wa kupelekwa kwa watu wote. Mpe huyo. Unasikia ujumbe huo?
Na ndio unaona wanaoa. Muhammad alioa, Yesu hakuoa, wanafuata Muhammad
Hakuwa. Unasikia information?
Nishasikia
Tunaambiwa Yesu ni kwa Israeli peke yao, sawa? Na Muhammad ni kwa watu.
wote.
Kwa hivyo wewe unafaa kufuata nani?
Muhammad, Yesu,
Lakini si nani? Si Yesu. Yesu unafaa kuamini ni mtume wa Mungu tosha. Usipinge Yesu, ukipinga pia umekufuru. Kuamini unaamini ni Yesu ni mtume wa Mungu kuliko wale Wahindi ambao wanakataa. Unaelewa vizuri eh? Tunaamini Yesu ni mtume wa Mungu bali kwa watu wa Israeli. Muhammad kwa watu Uko tayari sasa kuwa mfuasi wa Mtume Muhammad na uendelee kuamini Yesu?
wote. Okay. Kwa sababu ya wasaa, kwa wakati huu leo imetosha, nimesikia vizuri, nimejibiwa, nafaa kujua kwamba yule ni wa huko ni wa watu wote.
Na Muhammad watu wote.
Sasa Mungu akitujalia kesho, then nikuje na ingine ambayo inakanganya bado pia.
Oya Yesu.
Ziko mingi.
Oh, tulia sasa.
Ziko mingi.
Tunajua, unajua kwa nini wakukanganya? Sikiliza, unajua kwa nini wakukanganya? Kwa sababu si mtume wako, haujui, umeelewa?
Ndio hiyo.
Lakini kuhusu huyu mtume wako Muhammad, unapenda Mungu wewe?
Ai kabisa. Mungu mmoja.
Unapenda Mungu moja?
Na namwamini kwa sababu huwa nashangaa kwa nini kile utatoka huku ukaenda huku.
Mimi nashuku upendi Mungu. Unapenda Mungu kweli?
Ai kabisa.
Wangapi wanapenda Mungu? Mkono juu. Wale wanaopenda Mungu, wanaopenda Mungu. Asikilizeni ujumbe 3:31 Qur'an. Kama unapenda Mungu kweli, sikiza hii sasa.
3:31. 3:31.
Unajua ukipenda Mungu unafaa ufanye vile anataka. Sikiliza hiyo.
3:31, unalamba maiki.
Utaramba, nakupa sasa hivi.
Sahi. 3:31 inasema hivi.
Inasemaje?
Sema, ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu,
Sema. Mpe. Muhammad anaambiwa aseme, si yake, sawa?
Naam.
Aseme ikiwa nyinyi mnampenda nani?
Mwenyezi Mungu.
Ikiwa nyinyi mnampenda nani?
Mwenyezi Mungu.
Mpe.
basi nifuateni.
Basi mpe. Muhammad anasema ufanyaje?
Tumfuate.
Ufanyaje?
Tumfuate.
Ikiwa unapenda nani?
Mwenyezi Mungu.
Ufuate nani?
Muhammad.
Endelea.
Hapo Mwenyezi Mungu atakupendeni na atakukufirieni madhambi yenu.
Hapo mpe. Ukifuata Muhammad, Mungu atafanyaje?
Takufuriani maana.
Atakupenda, kisha anakughafuria na anakufutia madhambi yenu.
Ni kweli.
Kwa hivyo ikiwa unapenda Mungu kweli kweli, unafuata Muhammad na Mungu atakupenda na madhambi yako anakusamehe. Si unaona hizo mabona si nyingi sana?
Kabisa.
Yaani Mungu atakupenda na madhambi unafutiwa. Si ni bona sio?
Ndio.
Hiyo huwezi nunua dukani. Hiyo unapata tu hapa. Uko tayari sasa usamehewe madhambi?
Nadhani tumefundishana vizuri. Kesho bado mko hapa.
Tuko?
Naomba tu ndugu yangu asibishane, asikize venye tumesikizana mimi na yeye.
Wewe ni mtu mzuri kabisa. Mungu haya, tulie usikize, tulie tusikize.
Asante.
Kama kuna mtu anataka kuwa Muislamu, anataka kujiunga na Uislamu, anataka aende mosque, aabudu pamoja na Waislamu, akuje anasilimu. Nani anataka kuwa Muislamu? Anayetaka kuwa Muislamu. Mtu anataka tena ni free.
Ni free.
Uislamu ni bure. Kuna mtu tayari ashakuwa Muislamu pale. Nani mwingine anataka kujiunga na Uislamu? Mwingine anayetaka kuwa Muislamu. Kama kuna mtu sasa labda una swali, si lazima uwe Muislamu, labda una swali njoo uulize. Hebu patia uliza huyu.
Anayo. Na ataamka tu.
Akiamka mimi napatia mwingine aulize swali, kwa sababu sitaki mtu anapinga Biblia.
Haya.
Maana mimi kidume kweli, kama mnaogopa hiyo. Twende.
Si tunaogopa, ni tunafuata Biblia.
Twende taratibu.
Subiri, subiri kidogo.
Wacha niende.
Hatuogopi, tunafuata Biblia. Biblia imesema ufanye nini?
Si Biblia, soma hapo, tuanzie hapo juu sasa.
Hapo chini, mimi sijaanza juu chini.
Twende juu, ukitaka mimi nakupeleka juu.
Juu inasema ufanyeje? Usimame.
Sasa swali ni hivi.
Ulize swali.
Mmesema mtume wenu Muhammad alitumwa kwa ulimwengu wote, si ndio?
Kwa kweli kabisa.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:14.
Mpe asome.
Twende hizo sasa. Na usisome imprimanto hiyo ya Katoliki. Wewe soma, msomee hapo takulipa.
Asome Imprimatur au?
Anasema ati ya Katoliki sio Biblia.
Oh.
Yaani Wakatoliki sio Wakristo.
Anasema wamepotea.
Yeye ndio Mkristo, yeye ati wamepotea, wale sio Wakristo.
Yeye ndio Mkristo, wale sio Wakristo. Oh, na wao ndio wamekuletea hii Biblia, hujui?
Hajui.
Soma hiyo.
Inasema hivi, nimeachana nayo kabisa.
Imprimatur tumeacha.
Nimeacha, niko kwa hii. Umesema Petro wa kwanza?
Hiyo Imprimatur inasema Yesu alikuwa Muislamu, anakataa. Soma hiyo. Yaani ile Biblia inasema Yesu ni Muislamu, ile Biblia inasema Yesu ni Muislamu hataki.
Waraka wa kwanza wa Petro 4:14. Wa Yohana, pole.
Ile Biblia inasema Yesu alikuwa Muislamu hataki. Anataka ile inasema hapana. Ile Katoliki inasema Yesu ni Muislamu. Anasema hiyo mada yake ni siku nyingine.
Inasema hivi 4:14.
Inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Yohana, si ndio hiyo? 4:14 Inasema, na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Soma. Naam. Baba.
Kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu. Nasi tumelifahamu pendo alilo nalo Mungu kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, naye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu, na Mungu hukaa ndani yake.
Tulia, mpatie. Mpatie. Mpatie.
Anayo.
Haya, kabla sijaongea hiyo, twende katika 3.
Uliza swali hii aya ulitoa kwa sababu gani?
Yesu ndiye aliyetumwa kwa ulimwengu wote.
Kwa sawa. Tulia basi.
Tuko sawa?
Tuko sawa.
Okay.
Yesu ametumwa kwa ulimwengu nini?
Wote.
Subiri, hii ni Biblia, hutafsiri unavyotaka wewe.
Nini maana ya ulimwengu kwa mujibu wa Biblia?
Ulimwengu ni dunia yote, yani ulimwengu wote.
Andiko inayosema haya, tulia.
Si ndio hii andiko ulimwengu nimetoa.
Andiko inayosema ulimwengu ni dunia yote, unayo? Unayo? Andiko inayotafsiri ulimwengu kibibilia ni dunia yote, unayo?
Sisi hatujakuja tafsiri hapa.
Haya, subiri basi, tulia, subiri, subiri.
Tafsiri takuja siku nyingine. Takuja na dictionary, takuja na kamusi.
Ulimwengu mimi nitakufundisha kwa mujibu wa Biblia. Uko tayari?
Sikiza ndugu yangu.
Mpatie huyu.
Sikiza kwanza.
Mimi nafundisha Wakristo, mpe huyu.
7 1 7 9 Mhubiri.
Ulimwengu maana yake
Soma hiyo.
mpe
Ukikataa hiyo, Wakristo hakuna siku watasilimu.
mpe huyu.
Ukikataa, maana leo nimekuja nikiwa mwalimu wa Kristo na Salimu analijua mjadala tumefanya.
Haya, sawa. Haya, mpe huyu.
Unakataa. 7 9 Mhubiri. Ukikataa kusoma hiyo, funga mjadala wenu muende.
Sawa, mpatie huyu. Imprimato Mathayo 25:13, ulimwengu maana yake nini?
Anataka kupotea.
Anataka kupotea. Wewe unasema ulimwengu ni dunia nzima na hujui Biblia imetafsiri ulimwengu ni nini?
Mathayo
Mathayo 25:13 kama sijakosea, ulimwengu maana yake
25 24:14.
24:14 Mathayo.
Mathayo.
Soma maelezo.
Angalia muda pia. Mathayo 24
14 maelezo inaeleza ulimwengu maana yake nini?
14. 24 14.
14 inasemaje?
Nimeipata. Nataka nimuonyeshe, unajua.
Ukisema ulimwengu kibiblia maana yake nini?
Angalia.
Soma.
Angalia hapa.
Utakataa sana.
Hawa ni wasomi wa Biblia.
Wasomi wa Biblia.
Inasema hivi.
Asome kwanza usikize.
Haya.
Sawa, atasoma na hiyo.
Atasoma hata hiyo, atasoma hata hiyo.
Hata tunasoma, hata hiyo tunasoma.
Wacha nimalize.
Tulia, asome kwanza.
Mbona unaficha ukweli? Wacha ukweli ujulikane.
Kama unakataa kweli, soma mwalimu maana ya ulimwengu nini?
Asoma zote.
Atasoma zote, soma.
Inasema
Ulimwengu kibiblia.
ulimwengu wote ndio nchi zote za kidora ya Warumi, sio Kenya.
Ulimwengu wote ndio nchi za wapi? Ya Warumi. Basi sio Kenya, haiko huko. Tulia wewe. Tulia, mbona unapiga kelele?
Kiti imekuwa moto, si nikwambia?
Tutulie.
Imekuwa baridi, amekaa.
Tutulie. Sasa hiyo Biblia yake usome sasa.
Hiyo
Hiyo 15:24.
ndio hiyo 15:24.
24. Sasa soma hiyo Biblia yake. Hii ya Katoliki anakataa. Hii ya Katoliki inasema ulimwengu Kenya ihusike, haiko ndani.
Wacha tusome hii yake.
Soma.
Hii yake ndio Yesu anasema. Akajibu akasema,
Yesu mwenyewe anajibu sasa akasema, sikutumwa mimi Yesu ila kwa kondoo waliopotea.
sikutumwa ila walio. Wacha nirudie, macho yake haioni, ni usiku kidogo. Inasema 15:24.
Inasemaje?
Angalia.
Soma.
Akajibu.
Soma wewe mwenyewe msomaji.
Soma tena, nasema vibaya.
Soma
Inasema, angalia hapa. Akajibu akasema, sikutumwa ila
akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
sio Kenya.
Mpe. Na hiyo yako pia imekosea. Hiyo pia imekosea, eh?
Sasa maana sasa kwenda kutulia sasa.
Hiyo iko vipi? Ajilia. Hiyo iko vipi? Hii andiko iko vipi?
Tulia dakika 5 sasa.
Sasa mimi nenda wapi?
Tulia hapo, tulia hivyo.
Si ukae chini. Kaa chini.
Nasikia kusema nimechoka kukaa.
Biblia inasemaje?
Wacha hivyo. Soma, nataka unisomee pale kwanza Mhubiri 7:9 kwanza hiyo.
Mhubiri itasomwa.
Hiyo ni
Hii andiko niliyosoma, Yesu anasema hivi, narudia, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ni andiko. Hii andiko ni ya kweli au ni ya urongo? Utajibu vipi wakati andiko ishasomwa? Wewe unataka kumjibu Yesu? Wewe unataka kumjibu Yesu? Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Mhubiri. Dakika moja Anwar.
Dakika moja eh? Sasa muda umeisha.
Adhana na kufunga mdomo.
Hebu kaa chini baba, kaa chini eh? Kaa chini, kaa chini kwanza. Kesho kuja haraka, kisha ukuje mapema eh? Nani? Wewe ulikataa kukaa.
Tutakupa hata debate ukitaka njoo kesho mapema saa 10 ukuwe umefika.
Saa 10 uko hapa.
Maana kijana mzuri sana.
Mzuri kabisa huyo.
Tatizo yake ameniambia tunaguza mambo ya sadaka na ndio kidogo inamwangalia angalia.
Oh, ni wale wanachukuanga sadaka kanisani wananunua pikipiki.
Tusiguze tu. Anasema kidogo tusiguze sana, inaharibu mazingira.
Oh. Basi hatutagusa sadaka tena. Msomee andiko yake, msomee.
Ndio sikia raha, tulie.
Nadhani itakuwa ya mwisho kwa sababu pia tunaenda kusali.
Hii ndio ya mwisho. Soma. Soma hiyo.
Imefika na 30 na wewe unajua Waislamu tunaswali saa ngapi?
Yesu kuliko Waisraeli. Hauna sadiki.
Inasema 7:9 Mhubiri, usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu.
Inasemaje? Usikuwe na haraka, usikuwe na hasira, usikuwe na hasira my friend.
Usiwe na hasira, yaani yeye anakaa kama ako na hasira, kumbe inakuja tu kwake.
Usikuwe na hasira. Kumbe ni kwako, inakupa hasira ya nini?
Hata wakristo
Usikasirike. Sasa Wakristo nafikiri kesho.